Marekani imelaani jaribio la ulaghai la Russia kunyakua maeneo ya ardhi ya Ukraine. Joe Biden amesema katika taarifa yake akilaani ukiukwaji wa sheria za kimataifa ambazo zinakanyaga mkataba wa Umoja wa Mataifa. Rais wa Marekani anaahidi kwamba Marekani itaendelea kuunga mkono juhudi za Ukraine kurejesha udhibiti wa eneo lake. Ikulu ya White House, Wizara ya Mambo ya Nje na ile ya Fedha zimetangaza kupitishwa kwa vikwazo vipya jana Ijumaa, ambavyo vinalenga zaidi maafisa wa Russia na tasnia ya ulinzi. Hii ni pamoja na wabunge kutoka Duma, baraza la bunge la Russia, maafisa wa serikali na wauzaji wa vifaa kwa jeshi la Russia. Na mkuu wa diplomasia ya Marekani ametoa onyo jingine kwa makubaliano na nchi za G7. Waziri wa mambo ya nje amehakikisha kwamba wale wote wanaotoa msaada wa kisiasa au kiuchumi kwa Russia kunyakua kinyume cha sheria sehemu za Ukraine watawekewa vikwazo vikali. Pia tunatoa onyo la wazi linaloungwa mkono na viongozi wa G7. Tutawajibisha mtu yeyote, taasisi au nchi yoyote ambayo inatoa msaada wa kisiasa au wa kiuchumi kwa majaribio haramu ya Russia ya kubadilisha hali ya maeneo nchini Ukraine, ameandika Antony Blinken katika taarifa yake. G7 imetoa msimamo, wanachama wake hawatatambua madai ya Russia ya kunyakua maeneo ya Ukraine na kuahidi mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa saba yenye nguvu ya viwanda. Pia katika taarifa kwa vyombo vya habari, tunalaani kwa kauli moja na vikali vita vya uchokozi vya Russia dhidi ya Ukraine na kuendelea kwa Russia kukiuka mamlaka kujitawala, uadilifu wa eneo na uhuru wa Ukraine.